Mbunge wa Jimbo la Kalenga wilayani Iringa Jackson Kiswaga amewapasha wajumbe wa Baraza la Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Iringa kuhusu maendeleo yaliyofikiwa katika jimbo hilo, huku akiwataka viongozi na wanachama kuunga mkono maendeleo yaliyofikiwa.
Leo niliona tukutane ili pia nipate fursa ya kuwasikiliza pia nyinyi wenzangu. Pamoja na hayo machache ambayo nataka kuzungumza yaliyofanyika, lakini pia nilitaka nitoe fursa kama mna mambo mawili matatu kama ushauri kwa mbunge wenu kwamba bunge tunataka boreshe hili, boreshe hili, boreshe hili ili twende kwa pamoja. Kwenye upande wa maendeleo kama jimbo letu la Kalenga mambo mengi yatakuja. Kwa mfano, tulikuwa tuna kilio cha kutaka barabara hii ya Ruaha National Park ijengwe. Barabara hii ni uhakikishe kwamba itajengwa hata kama haitamalizika, lakini ndani ya muda wangu wa uongozi itaanza kujengwa. Tulishafuatilia tangu alipokuwepo Mfugale akatueleza, huyu aliyokuwepo ni mtu wa kutoka Kiponzelo, na tumeshafuatilia, tumeshajua hatua iliyofikia, najua itaanza kujengwa. Lakini hata barabara yetu ya kwenda Kilolo iko kwenye bajeti, tumepata fedha za World Bank, nayo itajengwa. Lakini pia tuliomba ile barabara ya Wenda kwenda Mgama, nayo itajengwa, na vitu vingine vingi vitakuja. Tuna maombi ya vituo vya afya tumepewa kimoja, lakini tuna maombi mengine mawili tunasubiri wakitupa tujue wapi tutapeleka. Kwa hiyo kwenye upande wa maendeleo muwe na uhakika kwamba mpaka tutakapomaliza 2025 kutakuwa kuna taa nyingi zinawaka, yani taa za maendeleo zitakuwa nyingi. Mtu mmoja alisema hatujali rangi ya paka, awe mweupe awe mweusi, awe paka jike au paka dume, ili mradi anakamata nini? Panya. Kikubwa ni kukamata panya. Mambo ya kwenye jimbo ni mengi sana kuyatekeleza. Kwa mfano, unaona mama hapa amezungumza mambo ya ofisi za kina mama. Maana yake alikuwa analeta ombi kijanja. Umeelewa? Lakini pia kuna ujenzi wa ofisi, wenzetu wamekazana kwenye ujenzi wa ofisi wa kata. Nazo zinatuhusu wabunge. Ndio maana mara nyingi inakuwa ni kazi kubwa. Ukisema mambo haya yote unaweza ukayatekeleza kwa muda mfupi, ni uongo. Ni uongo. Ni lazima misuli fulani iweze kujengeka kwa kadri unavyokaa katika nafasi ili haya mambo yaweze kufanyika. Lakini yale ambayo tutaweza kuyafanya tutayafanya. Yale ambayo yako chini ya uwezo wetu tutayafanya. Yale ambayo yatasubiri yataendelea kusubiri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba leo nilitamani sana niwasikilize nyinyi, lakini muwe na uhakika kwamba mbunge wenu anafanya kazi. Tutaendelea kupigania jimbo letu liendelee kupata haki yake ya kupata mgao mkubwa wa bajeti. Maana jimbo likiwa na maendeleo mazuri, hata sisi wenye jimbo tunapata nafasi ya kujivunia. Kwa hiyo hicho, lakini kikubwa tunaingia kwenye uchaguzi wa kiushindani mwaka 2025. Milango iko huru kwa vyama pia vya siasa. Maana yake lazima tutarajie kwamba ushindani utakuwa mkubwa. Kwa hiyo tunachohitaji kama Chama cha Mapinduzi kuwa na umoja na mshikamano ili hizi kampeni zitakapoingia za vyama vingine, sisi tuwe tayari tumeshajengeka katika umoja. Maana wanasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kwa hiyo tukienda namna hiyo tutakuwa na nafasi nzuri ya kukitetea chama, lakini pia kutetea nafasi zetu mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Tunafahamu kwa taratibu zetu za Chama cha Mapinduzi, mama hiki ni kipindi chake cha kwanza, atarudi kipindi cha pili. Kulingana na katiba yetu, utamaduni unasema mtu mwingine agombee, lakini kwa sababu sheria, lakini kwa sababu ya utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, mama atakuja tena 25. Kwa hiyo tumuunge mkono, tumsemee kwa kazi nzuri anazofanya. Lakini na Kiswaga naye 25 atakuja. Kwamba 25 nitakuja, mimi na Mama Samia tutakuja, tutapambana na ushindani wa ndani na tutapambana na ushindani wa nje, na tumejiandaa kushinda.
Na Kiswaga.
Lakini je, ni nini kauli ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya ya Iringa Lena Muongole?
Nani kama waheshimiwa madiwani? Nani kama Mheshimiwa Rais? Hakuna. Tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu sisi wana CCM tukinyamaza, tusipongeze na kutambua kazi wanazozifanya, wakasema wenzetu, manake tunajiandaa kupisha, si ndio jamani? Sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza kusifia na kupongeza kazi wanazozifanya. Kama kuna mahali tunaona kuna mapungufu, tunatakiwa kusema nao, maana sisi ndio washauri, sio tukae tuungane na wengine kunung'unika, si ndio jamani? Waheshimiwa madiwani wapo hapa, kuna mahali hapajakaa vizuri, tunatakiwa tuwaambie. Kuna mahali fulani tunaona wanawake wanalalamikia mikopo. Kuna mahali fulani tumeona vijana wanasema, wenye ulemavu wanasema. Kwa hiyo itatusaidia sana kuhakikisha kwamba ilani yetu itafika 100% kwenye utekelezaji. Mheshimiwa mbunge ndiye tuliyemchagua 2020 kwamba apeperushe bendera lakini ashike ilani kwenye kutekeleza, akimsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi pale tunapokuta kuna mahali hapajakaa vizuri tumwambie, sio tuungane kukaa kufanya nini? Kulaumu. Na jimbo la Kalenga tunajulikana kwa kubadilisha, si ndio? Tumeambiwa sisi maarufu kwa kupanga, kubadilisha, kwamba huyu yani akikaa akilala tu amechaguliwa kwa mbunge, akilala anapoamka kesho, huyu hafai, huyu subiri subiri, tuna kisu chake kipo 2025. Sasa geuza shilingi upande wa pili, kwamba ningekuwa mimi ningefanya 100%. Kuna mchakato, ukiingia lazima ujipange uanze kutekeleza. Lakini mnyonge mnyongeni, kile anachokifanya mpongeze na umtie moyo mwenzako aendelee kufanya vizuri. Nani asiyefanya vibaya kwenye uongozi wake? Wewe ni malaika? Umefanya 100%? Hata wewe kuna mapungufu, lakini unasaidiwa na wenzako. Tushikamane wana CCM, wanawake tushikamane. Sisi Kiswaga ni mtoto wa mwanamke mwenzetu.
Kutoka Iringa, Friday Simbaya wa Global TV.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.